Sasa mimi nimefatwa na OCD, nimekamatwa, nimepelekwa kituo cha polisi, natakiwa kutoa maelezo, lakini kosa langu ni nini? Kwa nini nagawa barakoa? Ni kweli nimegawa barakoa kwenye makundi mbalimbali, na leo nilikuwa nahitimisha kwa kugawa katika misikiti na makanisa. Mimi kama mbunge wa mkoa, kazi yangu ni kuona ni wapi pale ambako naweza kutoa mchango kusaidia, lakini hii kuna double standard. Mheshimiwa Abudi amesambaza ndoo katika maeneo mbalimbali hapa, mbona yeye hakuambiwa kwamba apeleke kwa mkuu wa mkoa?
Sisi kama chama tumesikitika sana na hichi kitendo cha serikali kwenye mkoa wetu wa Morogoro kumkamata mheshimiwa mbunge ambaye ameamua kutoa barakoa kwa wananchi wote wa manispaa, na ilikuwa sio kwamba inaishia tu manispaa, ilikuwa ni mkakati wa kuendelea kwenye maeneo yote ambayo yana uhitaji kwenye mkoa wetu, sababu mahitaji ni makubwa. Tukiiachia serikali peke yake, ni lazima wadau mbalimbali, vyama vya siasa, wabunge wa upinzani, wabunge wa chama tawala, sasa lazima tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kuona kwamba walau sasa hili tatizo tunaenda kulitokomeza kwa kugawa vifaa kama hivi. Pia ilikuwa mkakati wa kuendelea kuchukua baadhi ya kwenda kwa mganga mkuu kupata wataalamu, kwenda nao kwenye baadhi ya maeneo vijijini na maeneo mengine kutoa elimu ya hili janga. Kwa hiyo alikuwa bado ana mikakati mingi na si kama chama tuna mikakati. Kwa hiyo hichi tuseme kwamba hakijatukatisha tamaa.